Salamu kwanza ni tunashukuru Mungu tumefika salama. Baada ya mechi tulikuwa na jukumu la kusafiri, tumefika. Kwa hiyo tuko kwenye process ya kuweza kurecover kwa safari na baada ya mechi pia na kisi zimekaribiana. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi cha kuangalia how tunaweza kuregain our energy, pia tukiweka na mbinu ya how tutaweza kupata ushindi kwa ni muhimu. Ni hiyo programu tuko kwa sasa. Yeah.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Asante. Naitwa Joe Mohamed, natokea Channel 10. Kwanza karibu sana Tanzania kwa mara nyingine.
Shukran.
Kesho ni mchezo wako wa kwanza kama head coach wa TRA United. Wa pili kumradhi. Hamjawa na matokeo bora sana kwenye mechi tano ambazo mmecheza. Mpata ushindi kwenye mechi nne ambazo mmecheza. Ushindi ni mmoja, mechi nyingine ni sare. Unaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu, ina mwalimu mzuri ambaye ametoka kuzungumza hapa kwa namna ambavyo alivyojiandaa. Na mnaenda kucheza kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kiuhalisia, unaona kuna ugumu wowote kwenda kucheza na JKT kwenye uwanja wake wa nyumbani, ili hali timu yako bado haijakaa sawa kwenye eneo la kiufundi ndani ya timu?
Kwanza na sikubaliani na wewe kama gisi umesema timu imepata sare the last game tumeshinda. Sasa tujakaa sawa, tumetoka kwenye sare tumeshinda. Kwa hiyo tuko vizuri, hatuko gisi umeongelea. JKT ni timu nzuri, ni timu iko kwenye ligi kuu kama gisi Tabora tuko kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tumejiandaa tukijua kama itakuwepo. So ni moja ya timu nzuri, mwalimu mzuri, mzoefu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nina imani kuwa itakuwa burudani nzuri kwa wenye wanapenda mpira. Yeah.
Sawa, swali la pili.
Coach, karibu kwenye ligi kuu NBC. Nikupongeze kwa mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, umeweza kupata alama 3 na kudumisha alama 6 katika michezo minne iliyopita. Tukirifaa mchezo uliopita na mchezo unaokwenda kucheza dhidi ya JKT, mchezo uliopita timu yako ilikuwa bora, imetengeneza nafasi nyingi sana, lakini vile vile timu yako imeshindwa kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli. Unakwenda kucheza dhidi ya JKT, timu yako pia imeshinda goli 3 katika michezo minne iliyopita. Je, tutegemee ubora, ufanisi katika eneo lako la juu kwa matumizi ya nafasi na kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya JKT?
Kutengeneza nafasi ni jambo moja, kumalizia pia ni jukumu lingine. Nawapongeza vijana kwa kucreate nafasi because ni mwendelezo mzuri, ni mipango mizuri kwa kuweza kucreate nafasi. Mazoea huwa hutengeneza ile ufanisi kama gisi umesema. Tukiweza kutengeneza tena nafasi nyingi, nina imani kuwa wataendelea kuzoea na kuweza kuconvert nafasi wame create. Ni kitu kizuri kwetu kwa sababu ukiona timu inaweza kutengeneza, ina maana kuna kazi imefanyika. Ingine ni kama kisi umesema, ni kuwaamini, ni kuendelea kuwaaminisha kama kila kitu kinawezekana, because ni timu mpya, ni mimi mwenyewe ni mpya nao. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya siku 3 kuweza kunielewa sio rahisi, kwa hiyo ila na imani kuwa pamoja na muda gisi utaenda tutaweza wata improve, watabadilika na itakuwa ni kwa faida ya timu na sisi wote. Yeah.
Sawa, swali la mwisho kama lipo.
Mwalimu, ikiwa ni mechi yako ya pili kwenye ligi, pengine tutarajie mabadiliko makubwa kwenye selection ya kikosi pamoja na mabadiliko makubwa ya kimbinu?
Kama kisi nimesema nahitaji kujua, tumefanya jana, tumefanya session ya baada ya mechi kuangalia nani yuko kiafya. Kuna wachezaji wawili ambao hawakuwa vizuri, maybe ni safari na baada ya mechi. Nahitaji kuona tena leo wanaendeleaje, ikiwa wakaweza kurecover watakuwepo. Kwa hiyo kwa saa hizi siwezi kasema nitabadilisha au sitobadilisha. Lakini pia approach ya game, ukiandaa Prison siwezi kuiandaa the same kama naandaa JKT. Kwa hiyo inaweza ikatokea mabadiliko au wale wale wakaweza wakiwa wana uwezo kuendana na kile ambayo tunahitaji, kila kitu kinawezekana.
Nikushukuru sana mwalimu.
Shukrani.
Sasa.
Mimi napenda kusema maandalizi tumefanya vizuri kuanzia pale alipokuja kocha na mpaka sasa tulipo, tumefanikiwa, tumepata matokeo katika mchezo uliopita. Naamini sisi kama wachezaji hii ni hali nzuri kwetu na mapokezi yalikuwa ni mazuri kwa kocha wetu. Kwa hiyo ni motivation kwetu kuelekea katika mchezo wa pili kutafuta matokeo kama tulivyopata katika mchezo uliopita.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Kweli sio mara kwanza kutumia uwanja ule, na sisi kama wachezaji tupo tayari katika maandalizi ya mchezo huu kwa kila hali kutokana na uwanja. Naamini uwanja ni mkubwa na uwanja ni mzuri. Sisi tuko tayari kupambana katika game ya kesho tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa kusema kwa upande wa uwanja siwezi kusema sana kwa sababu uwanja tunatumia timu zote mbili, wao na sisi. Naamini itakuwa ni sehemu nzuri au uwanja utakuwa mzuri, ni sehemu nzuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Naam.
Sawa. Swali la mwisho kama lipo.
Naam.
Nikupongeze kuongoza timu mpaka timu inafika. Na ujumbe gani kwa mashabiki ambao wapo Dar es Salaam, lakini ni mashabiki wenu wana TRA na wengine wanatoka Tabora?
Sawa. Ujumbe ambao naweza kufikisha kwa mashabiki ni support kutoka kwao, na pia TRA ni taasisi kubwa, naamini kila sehemu ambapo tunaenda tuna mashabiki zetu na tuna familia yetu kama TRA, na pia kuna mashabiki ambao sio ambao wapo nje ya TRA ila ni mashabiki wa TRA. Tunaomba waendelee kutupa support kubwa kama ambao wanavyoendelea kuitoa kwetu na kutupa nguvu mpaka leo kufikia hapa. Tumecheza game chache, ila naamini kadri tunavyozidi kwenda tutakuwa sawa zaidi.
Shukrani sana, niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Shukrani.
Asante sana.